Hello guys, what's up? Kumbuka ni BOY WA HOME Simiyu hapo YouTube channel. So kuna story nimekuwa ina trend sana kwa mtandao ya Eric Omondi kwa kusema ukweli kuhusu wasanii ambao wako katika uhusiano wa sex wa same sex immorality. So kuna venye hiyo story imeenda through, imeenda viral, imesumbua sana watu. So kuna mahali penye aliguza ya kwamba kuna wasanii ambao ni the gospel artist ni maskini sana. So mi kuna msanii mmoja nimetafuta hapa hivi anaitwa StarBoyMejja, ni gospel artist. Mi nataka tu aniambie ni kwa nini ama yeye anafikiriaje ama alichukuliaje kusikia kwamba wasanii wa gospel ni maskini. So nimefika hapa hivi ni kwake, lakini nimefungiwa, nimeambiwa sifai kuingia, naambiwa hii hapo hivi ni kwa tajiri, yani unaona, na ninaambiwa kwamba wasanii wa gospel ni maskini. So mi nimeongea naye nikamwambia akuje hadi hapa nje tuweze kuongea naye. So kidogo hivi, bwana Mejja, niache bro, uko fiti?
Yes, fiti fiti. Niko fiti kabisa.
Sasa mi niko fine.
Eh,
Sasa leo ni Sunday, nimeona acha nikuje nikutembelee.
asante.
Nimeona hapa nimezuiliwa, nikaambiwa ati oh, sina appointment not unless ukuje. So nimeona ni wakali bana.
Security ni wakali huku.
So ningependa tu kuuliza bana Mejja, hii story imeenda viral ya Eric Omondi ya kwamba oh, same sex immorality ya wasanii wenyewe kwa wenyewe.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Wewe kama msanii unasikia hiyo uliichukulia aje? On your side uliichukulia aje?
Hiyo amesema ni kweli. Juu anawajua na ako na evidence na wengine ni maex wake.
Eh.
Kwa hivyo kuamka na kusema hivyo ni sawa tu, juu huwezi jua kama unajua unakulanga maembe.
Ah,
Nilikuona ukikula ama maybe tulishiriki pamoja kukula maembe.
ni ukweli.
Kwa hivyo hiyo kweli amesema mi siipingi, lakini shida ni kusema sisi ma gospel artist we are very poor. Sisi ni maskini.
You are poor.
Nata
Sasa nasikia anasema ni maskini na nimeona pale hata appointment peke yake nimezuiliwa kuingia, nimeambiwa not unless wewe ukuje nje, you can offer me to come out but not me to come in.
umezuiliwa. Yeah.
So we ni maskini ama ni nini ama ni kuchase cloud ana chase? Wasanii wa gospel je, ni maskini ama ni tuambie hapo hivi.
Aache kuongea in general, akuwe specific. Kama alikuja kwa mtu akapata ni maskini akapikiwa cabbage na ama uji yenye ni ya sijui ukwaju ama ya chumvi, ni sawa aseme huyo, lakini aache kusema ati ma gospel artist ati wote ni maskini. Hatujui sisi hatujulikani, lakini acha nikwambie kitu moja, Eric Omondi, pia wewe umefungwa na unataka kufunguliwa. Hata hiyo kesho unaweka eka kesho tukuje tukufungue Eric Omondi wewe. Ekeni hiyo kesho mnasema ya magei, tutakuja tuwafungue.
So hello guys, hapa hivi mambo yani imekuwa ni moto sana, mambo imechemka kwa media, yani mambo imekuwa hivi.
Yeah,
Eric Omondi ameingilia the gospel artist ya kwamba ni maskini na wengi wao ni gayism.
sana.
Sasa nataka kuuliza StarBoyMejja, wewe ni gayism vile alisema ama juu ya the gospel artist?
Yes. Mi ni gospel artist na mi si gay, mi ni gospel minister.
Na wewe ni gay? Uko na boyfriend mwanaume mwenzako?
By the way, mi hakuna kitu kama hiyo. Mi
Kwa hivyo nataka kusema Eric Omondi alikuwa anadanganya?
alikuwa anadanganya na aliongea vibaya by the way.
Hakuongea, si mimi nimeona pale kwa page,
Aliongea ukweli hata Ng'ang'a alimsifu ni sawa.
si ndio niliona pale kwa page ya Pastor Ng'ang'a amesema kwamba Eric amesema ukweli, hata hakuwa anampenda lakini sasa amempenda na pengine akitubu ama akirudi chini Mungu atamtumikia. So inaonekana kwamba basi alisema ukweli. Nyinyi gospel artist, je, nyinyi ni gayism ama ndio sababu mmenikataza nisiingie ndani ndio pengine nione boyfriend wako?
Hakuna kitu kama hiyo. Akuwe specific. Unajua yeye hajawahi kuwa gospel artist. Na kama alikuwa na akakuwa gay, hiyo mi sijui, lakini kuna clip niliona akiwa amerarukiwa na nguo akiwa kwa platform ya comedy. Na nikaona pampers hapo kwa kiuno. Wewe usijifanye wewe, ache kujiita mtu wa Mungu. Tutakuja tukukomboe wewe. Si tunatumikia Mungu by the way.
So Mejja, wewe unasema Eric Omondi sio mtu wa ukweli na pengine alikuwa anadanganya
Yeah. Yes. Alisema ukweli in this. Ali expose the fellows.
wenzake.
Ma boyfriend ama ma girlfriend wake mi sijui, but ali expose group yake. Aache kujitoa, ako hapo ndani. Aseme sisi tunataka kukombolewa.
Eric Omondi mahali huko, mimi sina ubaya, ni vile nimetafuta the gospel artist StarBoyMejja ambaye nimeona kazi yake akifanya vizuri sana kwenye mtandao hapo kwenye mdundo.com. StarBoyMejja, kuna nyimbo kadhaa ameachilia pale hivyo, kuna Sure Bet, kuna Jalali, kuna nyimbo kadhaa zaidi ya 20 hapo hivyo, na mimi nimeona acha nimtafute at least tuongee naye mazungumzo moja kwa moja, aniambie tu is it true that enyewe the gospel artist ni maskini, na pia is it true that the gospel artist wanakuanga the Gayism ama namna gani? Ndio maana nimepata hapa hivi StarBoyMejja na amesema, amekana madai ya kwamba Eric Omondi ni muongo, Eric Omondi pengine hakuwa anajielewa. So mi StarBoyMejja
Huku ni kwangu huku, by the way, kama ajui.
ni kwako, lakini nimezuiliwa kuingia, so siyuko sure pia.
Kwangu huku.
Ni mtazamaji ni kwake, lakini nimezuiliwa kuingia na hata vile amekuja sijaelewa, lakini tu amekuja. So watu wangu, kama mko pale, kama uko na kitu ya kusema ama kucomment hapo kwa comment section hapo hivyo, wachilia tu neno yako hapo hivyo, tutafuatilia tujue. Lakini StarBoyMejja anasema kwamba the gospel artist ni matajiri na wako na do. So mko na do, mko wangapi ama ni wewe unaongea as individual ama as a group?
Sana.
Sababu nasema kwamba the gospel artist nyinyi ni matajiri. Na juzi niliona msanii mkubwa sana wa Tanzania Rose Muhando akilalamikia producer wake Jose akisema ya kwamba amemchezea video yake vibaya sana, na akasema ya kwamba Jose, unadharau kazi ya gospel kwa sababu gospel hatunanga pesa ama kwa nini?
Aha.
So tunaona pia yeye mwenyewe alisema kwamba hawana pesa, ni msanii mkubwa sana, na wewe unasema kwamba wasanii mko na pesa. So ni nani anasema ukweli kati yako Eric Omondi na Rose Muhando?
Rose Muhando aliuliza hiyo swali juu hao watu wanafikirianga gospel artist ni maskini. Ndio maana alikuwa anamuuliza, umenichezea vibaya video yangu juu unafikiria mimi ni maskini.
Oh, okay.
Hiyo ndio alikuwa anataka kumaanisha hiyo. Hiyo ndio alimaanisha.
Lakini si ati nyinyi ni maskini.
Si ati sisi ni maskini.
Ehe, mko na pesa
Eh. Watu ndio wako na hiyo mentality.
ya kwamba nyinyi ni maskini.
Eh.
Na wewe unaweza sema aje kuhusu the gospel music and the secular music? Tukikuja kwa secular music inauza sana, inafanya vizuri sana. The gospel artist bado haiuzi, haifanyi sana. Unaweza sema nini kuhusu hiyo, Bwana Mejja?
Unajua the gospel music haiuzi sana. Juu watu wanasema sisi ni maskini. Watu kama Eric Omondi ni watu wakubwa. Hawafai kuambia watu ati gospel artist ni maskini. Hakuna mtu anafuatanga kitu ya maskini online. Wanajua watu wa secular ndio wako na do.
Wako na do.
Juu wanafanya show huku kwa maklabu wako na do.
Na sasa ni sawa basi.